Ako wapi Mhindi?
Mimi angezana na hii mali kweli. Acheni kuchoma. No? Ati mali.
Any US tour? Will we do a US tour?
Yo, promoters, I hope you've seen this comment. You need to be blowing up our phones, our managers' phones.
Yeah. Yes.
Yeah. Do you think we can do a tour together? We've never performed together since.
Because we didn't want to come out. It's because, you see why we came out? It's because I think nimekuwa mature pia. Right now, I think I can.
Napigwa hapa finya mali mtu mmoja tafuta mambo.
Uchani explain.
Okay, go ahead. Sorry.
I think right now naweza handle pressure yenye inakuja na hizo, na plus si mambo ya kusema everything out there.
Yeah.
Watu wengi wanafikiri ni kiki. People don't believe that me and you are dating. Because even from the comments unaweza ona sijui mnatoa ngoma lini. You think I'd be with a guy kwa nyumba for a song? Guys, come on. I'd kiss a guy for a song. I mean, kama ni numbers, sisi wote tuko na numbers.
Hiyo ni ringtone peke yake anaweza fanya. Ringtone can do anything by the way.
Owago checked.
What's good?
Ati na kahamko Nairobi ka Arrow ameachilia kifua.
Oh, Nairobi. So unajua mafuta mingi mwilini.
Yeah.
Yeah, and you can be around this hot chick ukose kupata yani joto, lazima utatoa tu shati. You know what I'm saying?
Yes. Okay.
Ati nangoja something funny nitengeneze mimi.
Hakuna watu wanasema uliangukia.
You got jokes? Mali safi.
All right.
Mali safi iliniangukia nikafurahi mbaya.
Naweza kuweka on the spot. Don't go.
Hebu jaribu, acha nilete maji kwanza. Let me go.
Don't go. Let me ask you.
Wacha, haya ni
No, let me ask you. What is it that you like about me now that you're here? When umejileta hapa kwa live, I didn't call you.
najua nikianza hii question nikijibu utaanza, oh.
Jibu, what made you want me?
You're an amazing person first of all. Nilijua huyu demu akiwa na sabuni ya kipande. Panga. But look where she is right now.
Nikiishi wapi?
Alikuwa anaishi, uko naishi wapi?
Nilikuwa
Ilikuwa fedha.
fed up. Yeah.
Karum kengine hapo hivyo kalikuwa mtu na pull up, una pull up na German machine. But yo,
I was a very broke girl, very broke when he knew me, but I think tumepitia changamoto.
yeah, imekuwa safari hiyo time ako fedha lakini bado anatambua J. Cole. Nikasema time will come. Time will come. Wewe watu wako wanapiga hao wakina nani? Hayo weke
Yes, so that's him for me. I love this guy.
Bado najibu kwa swali. Bado tunaendelea.
I love this guy so much. Yeah, so twende live na mtu mmoja.
Yeah.
Oh, Ago amesema najua hiyo nyumba na anakuja.
Anaijua? Really?
Na anakuja kwa gate. Anataka
Wako anasema nini? Big up on
mambo.
Mtoto.
Poa. Mko aje? Nasikia mna mboga.
Hi.
Mambo.
Poa poa.
Mko side gani? Chapie.
Roisa.
Roysambu.
Eh.
Unaitwaje?
Naitwa Rosa.
Hiyo ni poa sana. Mko burudani nini?
Ah, tuko hapa tu na familia ndio huyu mwingine.
Mmeamua kujibamba kidogo.
Eh.
Usiogope.
Mambo.
Poa sana.
Kwa nini niogope?
Usiogope. Uko salama lakini?
Yes. Eh.
Hiyo ni poa sana. Sisi tuko poa, niko home.
Nimewekwa kwa nyumba, nimeambiwa nisiende mahali.
Oh.
Nimeambiwa nikae kwa nyumba.
Tuko live na celeb. Sisi tunakula by the way.
Yeye ni role model wetu.
Wewe ni role model wetu by the way.
Guy, wewe mtafanya ni brush. Asante. Nashukuru sana. Mimi pia ni wa hiyo area, lakini kwetu ni Mwihoko, ukiingia 45 unashuka na Kimbo.
Roysambu.
Hapana, Thika Road unaenda Gedho. Ukifika Gedho unashuka ukienda na Mwihoko. Hapo ndo nimezaliwa, hapo ndo nimekulia.
Hata sio far.
Yes, si mbali sana. Mwihoko si mbali na Roysambu. Anyway, simlale poa.
Eh.
Aya, poa. Good night.
Ufollow back.
Sawa.
Sawa.
Aya.
Me no need no other body.
Yeah, umeambiwa ukae place moja.
Me no need no other body.
Yes.
Oh yeah.
Aya, zingine hata maswali zimenishinda.
Wanasemaje?
Tumeenda nini? Hebu soma comment.
Arrow Bwoy, napenda vibe yako na song zako nazipenda. Thank you so much. Hawana swali.
Nati brush, Nadia acha hizo.
Nadia na blush.
I'll be there iliambiwa nani?
Finally sasa nimejua I'll be there. Iliimbiwa nani?
Iliambiwa nani?
Ukiwa umenimiss picha yangu tu. Ukiwa umeniacha roka zangu. I'm on the mission abi. Yeah man.
Someone is asking, how did you guys meet?
We? Unakumbuka? Wo.
According to the true version.
Okay.
The true version.
Okay. Hey, pia mimi niko hapa. Leo nitakuchomea.
There are like 5 versions of this story.
Okay.
So how we met? We met at a club. Listen, Arrow alikuwa na perform. I was an upcoming artist. Na ndo ulikuwa umesainiwa King Kaka Empire.
Okay.
So mimi nilikuwaga nimeenda na my first manager, tulikuwa tunatafuta connections, tulikuwa tumeenda, ilikuwa ni show, sitaki kumention atajisikia, but ilikuwa ni show ya mse fulani. So mlikuwa mmeketi huko juu, mimi nilikuwa hata Del Monte hatuwezi afford.
Superstar.
So tumeketi hapo, ehe, ulikuwa superstar mbaya. So tumeketi hapo mbele na Goro, that was my first manager. Then so ukakuja kuperform, ulikuwa umeweka mic kwa waist.
Ah, okay.
Then ulikuwa unanijua juu nilikuwa na kangoma kamoja kawili, tulikuwa kwa WhatsApp group moja.
Ukaona kiuno moto. Kiuno moto kwa stage. Listen guys, I'll demonstrate. Sijui hapa naweza demonstrate.
Demonstrate.
Unaweza simama hapo, acha tuendelee. Let's go.
Aya, so alikuwa na perform akakuja, akakuja akaniperformia.
Ala.
But haukuwa type yangu.
Ah.
Hakuwa type yangu hata kidogo. Mimi mambo ya wasanii nilikuwa sitaki.
Listen. Sasa sijui mbona mimi sikumbuki hiyo siku.
Wasanii no.
Mimi nakumbuka tu.
Ulikuja ukaniperformia na tena ukasema Nadia.
Ala.
Alafu sikukuchangamkia venye mademu alikuwa anakuchangamkia.
Nimekuwa crush wako for a very long time.
So
You confess that to me. Guys, naambia watu wenye dreams are valid.
akakuja.
Ukiwa na crush
Hapendi hiyo story, na hiyo ni kweli. Alikuwa ameweka mic hapa. So ukakuja uka perform, ukaniita Nadia, ulikuwa unataka kudance na mimi, but I was not having it. You were not my type. Then
na hiyo kiuno yote kwa stage. Ala.
the next place yenye nilikuonaga after hiyo, nilikuwa nakujua but sikuwa nimewahi kukuona. Next time nilikuona.
Ulikuwa tu unaniona tu natamani.
Mani anasema hii kifua ni ya Nadia peke yake, nifunike. Ehe. So the next place nilikuona ilikuwa gani kwa interview, na ukanibamba tu like venye uliongea. Then tukapata na place ingine. Sasa usiseme. Story yetu ni funny.
Anyway, that's too much content.
Then tukapata
Tutawapatia zinaitwaje?
Exclusive.
My exclusive on one channel, YouTube channel.
Yeah. Waga amesema ufunike kifua.
Watu, oh, kifua, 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 kifua.
Ni yangu.
Kifua usijali, kifua iko sawa.
Yeah. Ati, kumbe after you're not my type bado yeye ndo alikuwa hiyo type.
Ndio hivyo sasa. Kwanza, first of all, amekuwa akinicrushia for a very long time.
Sijawahi, sijai mcrushia.
Ali admit.
Sijai mcrushia.
So I'm saying this, kupatia madema hapa morale.
Sijai crushia.
Ama chali, if you have a crush, everything is possible.
Anapenda kufikiria mi sijai mcrushia. He wasn't my type.
Ala.
Yes.
Kwani ni nini hiyo type?
Nichome.
Hiyo type ndio kwa nini?
Nichome. Nichome.
Sema tu.
When I met Ara, I was in a relationship.
Ah. Ah. Alafu Arrow ikaku.
Yes. When I started dating him, I was in a relationship.
Oh. Achia hapo.
Yeah.
Achia hapo. The next itakuwa swipe up the link. Tunaweka teaser alafu mnaenda mnaicheki.
Michelle, this is my friend anaitwa Michelle Doris. Anasema tunawapea pressure.
Hakuna pressure hapa.
Huyu ni best yangu anaitwa Michelle. Mwah, girl, niliona ulienda vacation. Mwah.
Michelle, big up on yourself.
Kuna mtu pale anasema crush wangu umeenda tu hivyo na Arrow Bwoy. Sorry.
Dreams are valid.
Yes.
Lakini hapa ni kama zako zitakuwa zimezikwa.
Violence. Your handwriting naijua. Shika.
Unajua ni nani? Wewe ni ule mtu wako.
Aya, ati hata Arrow atanyang'anywa tu.
By the way, ni kweli mnatupa pressure. Mike, hamna pressure. Everything is
Kuna mtu anasema you do the chuchu freestyle. That's my favorite Arrow song.
Chuchu.
Yeah.
Wa? Can it be freestyle?
Imba.
Yeah, okay. I'm up in my feelings, baby, I can never let you go.
He wrote that song for me.
Umenichemsha ubongo, baby, nimekubali. Yeah. Just like a sweet melody, you're magical, but you don't know, mama. Nikiendelea kuimba hiyo ngoma nitalia. Naanza kuwa emotional.
Tunangoja matwins kutoka kwetu. Unataka watoto wangapi?
Walisema wanataka watatu. So mi wako ni watatu, wangu ni watatu, so hao ni wasita.
Arrow ako best, mhindi ni kutupa.
Utabeba wasita. Mwindi pilipili mingi hapa ta.
Useme hivyo.
No, no, mi nimeshaika na Wahindi wanapenda spicy sana. Si ndio hivyo, ndio wani ni watu pilipili.
Najaribu kumwambia sichome.
Hapana, hatuwezi choma. Over 3.
Anyway, mtaza DJ Khaled.
Allah.
Kuna mtu anasema remember Otile na Vera sahi ni mali ya mauzo.
Another one. Hiyo ni heads up kwangu ama?
Kuna mtu tukamwambia birthday yake.
Oh, mwimbie tafadhali. You have a beautiful voice, you know that.
Nimecheka sana, so nakuaga hivyo sitaweza.
Sing, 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 sing. This year by Arrow Bwoy is my favorite tune.
Happy birthday.
Go ahead.
That's so amazing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear you. Happy birthday to you. Kuna mtu anasema aki mapenzi. Napenda kucheka. Nijaambia.
Ni kwa sport.
Sema. Choma.
Wanataka kujua body count yako. Na hiyo body count ulikuwa tu unawasalimia. Sasa ama ni because umekuwa virgin all the time. Umekuwa virgin all the time.
Hakuna.
So umekuwa ni handshake tu ama?
Ati unataka kujua body count yangu.
So
Hakuna mtu ameuliza swali kama hiyo hapa.
nimeona hapa amesema Arrow Bwoy ni wangapi?
Kai, kuna mtu anasema maybe 40. Mimi
Kwa kumeza hizo 40. Hai, 40 iko.
sina 40, sina body count. Ehe, kuna mtu ananitetea. Mwah, God love, God bless you humble.
Virgin ako na body.
Virgin akona body count kweli? Sina. Sina.
Hauna?
Wewe ndo umeniona tu.
Na umeniona hivi na nguo.
Eh, nimekuona na nguo. Nimekuona.
Ameniona na nguo.
Ala.
Maybe kwa swimming pool. Najua mmoja alikuwa anaishi Paipo mwenye ameonja. Sijaishi Paipu. Sisemi ni vibaya, but sijaishi Paipu. Wewe uko na body count ya ngapi?
Mimi?
Najua body count yako.
Ngapi?
Niseme ule ex wako
Ngapi? We utaharibu.
wa primary.
Utaharibu.
Acha waambie story.
We.
Ali alikuwa na girlfriend akiwa ulikuwa form, alafu akapewa vitu akashindwa.
Eh.